Labda tuanze na wewe. Kumekuwa na tukio juzi juzi katika shule ya Moi Girls Nairobi, ikafungwa na hata leo imefunguliwa, kwamba kulikuwa na madai ya ubakaji. Na wewe ni Sadfa, ulikuwa mwanafunzi wa shule hiyo, sio? Labda maoni yako katika hii sehemu ya tangulizi kuhusiana na swala hilo, alafu ndio tutaendelea.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa kabla sijatoa maoni yangu, ningependa kutoa rambi zangu kwa wale wanafunzi 9 ambao walifariki mwaka jana kutoka shule hiyo, na pia ningependa kuwapa pole zangu kwa wahusika ambao walihusika katika kisa ambacho kimeisha hivi karibuni.
Naam. Naam.
Kwa kweli nikiwa hapa ninazungumza nikiwa na kofia tatu. Kwanza kama mwanafunzi wa awali wa shule ya Moi Girls, shule ambayo ilikuwa ni shule ya kifahari sana, shule ambayo ilikuwa ikijitokeza kwa mazuri peke yake.
Naam.
Tena nazungumza kama mkurugenzi wa kituo cha jinsia katika chuo kikuu cha Laikipia.
Naam. Naam.
Na tatu, ninazungumza kama msomi wa kike ambaye haswa ninatarajia kwamba nitakapostaafu nitakuwa na wanafunzi, nitakuwa na watu wa kunirithi wa jinsia ya kike. Na inasikitisha sana iwapo haya ndio mambo ambayo tutakuwa nayo wakati huu.
Naam. Naam.
Iwapo hawa wanafunzi wa kike, hawa watoto wa kike watakuwa wakibakwa, wakinajisiwa, bila shaka hawataweza kuendelea na tutakosa warithi.
Naam.
Kwa hivyo ninasikitika sana kwa yale ambayo yalitokea pale na ninashangaa ilikuwaje.
Naam.
Lakini kwa vile kesi ipo katika mikono ya serikali, tunatumaini kwamba katika hizi siku za usoni tutajua mbichi na mbivu kuhusu kesi hiyo.
Naam. Naam. Naam, asante.